Yaliyopewa uzito wa juu katika magazeti. Moja kwa moja tukianza na gazeti Tanzania Daima, ukurasa wake wa kwanza hapa kuna habari kubwa: Lissu avunja rekodi, ndiye mgonjwa pekee aliyewekewa damu nyingi katika hospitali ya Nairobi katika kipindi cha miaka 20 iliyopita. Gharama zake za matibabu zafikia milioni 412. Atarajiwa kusafirishwa nje ya Kenya kwa matibabu zaidi. Kamera za kurekodi matukio zilizoondolewa zaonekana hapa katika picha. Na kuna habari pia, mahakama ya ruhusu wananchi kufanya maandamano. Moja kwa moja sasa naelekea upande wa gazeti Majira, ukurasa wake wa kwanza. Lissu atoka ICU aketi, aliona jua, afya yake yaimarika, aondolewa mashine zote za kumsaidia mwilini, aanza kutumia wheelchair, kuchagua chakula sasa kuonekana live. Habari nyingine inasema kwamba JPM atakiwa kuongeza kasi kufikisha vigogo kortini, wakulima 100 Iringa kupata mafunzo ya kutumia chokaa kutibu udongo. Na moja kwa moja sasa naelekea upande wa gazeti Uhuru katika ukurasa wake wa kwanza, msimamo wa kofia moja, vigogo CCM kizungumkuti, ni wakuu wa wilaya na wakurugenzi watakiwa watumie hekima kujitathmini. Serikali ya wageukia wenye mifugo nje, TAKUKURU ya mzodoa Nassari yamtaka aache mihemko ya kisiasa. Moja kwa moja sasa naelekea upande wa gazeti Habari Leo, TAKUKURU Nassari funga mdomo. Mahindi ya Zambia yafurika Rukwa, bei ya poromoka. Habari nyingine, TMA yaonya mvua kubwa zinakuja. Naelekea sasa gazeti Mtanzania katika ukurasa wake wa kwanza, muujiza kwa Lissu, kauli za Mbowe hapa zimeweza kuandikwa takriban kauli 12. Lakini pia kuna habari hapa inasema kwamba vyama vya siasa vyagoma leseni kutumika kupiga kura. Mahakama ya amuru ng'ombe 1300 wapigwe mnada. Naelekea sasa upande wa gazeti Daily News katika ukurasa wake wa kwanza, EPZA yavutia miradi 20 yenye thamani ya bilioni 700 katika robo ya mwaka 2017 2018. Habari nyingine, wakulima wana kila sababu kufurahia mvua zinazotarajiwa kunyesha kama ilivyotabiriwa na mamlaka ya hali ya hewa. Nageukia nyuma katika magazeti haya kuweza kuangalia habari za michezo, nikianza na Daily News. Habari kubwa kabisa, Boko Mbonde kukosa mechi dhidi ya Njombe Mji. Na gazeti Mtanzania ukurasa wake wa mwisho habari za michezo, kuna habari ambayo inasema kwamba pambano la watani wa jadi Simba yainyooshea kidole bodi ya ligi, Azam ya usaka ubingwa. Na sasa ni gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa mwisho hapa, Simba hasira kwa Njombe, soka la wanawake kuendelezwa, Walia Stars kuporomoka. Na moja kwa moja sasa gazeti Uhuru katika ukurasa wake wa mwisho, Simba hali tete na ligi ya mabingwa Ulaya hapa saa 3:45 usiku leo uwanja wa Estadio da Luz Lisbon, Manchester United leo atakuwa dimbani. Haya, na Barcelona, Chelsea, Man United mzigoni leo, stendi ya Mtesa Lwandamina, viwanja vya Mliza Prujin. Na moja kwa moja naelekea gazeti Majira ukurasa wa mwisho, Yanga ya iwinda Stand United yapiga kambi Tabora, kukipiga na Rhino Rangers leo, Kamusoko Ngoma Tambwe waachwa da, watano waongezwa, Simba yalia na majeruhi. Na moja kwa moja naelekea gazeti Tanzania Daima katika ukurasa wake wa mwisho, pigo tena Simba Sports Club, Himid Mao ataka Yoso waaminiwe Azam FC, Yanga Sports Club kujipima na wanajeshi wa Rhino. Na moja kwa moja magazeti yanayoandika habari za michezo, nikianza na Dimba katika ukurasa wake wa kwanza hapa, vyuma vimeachia. Hapa kuna Okwi, Chirwa, Mkude, Tambwe, Kamusoko, Niyonzima. Ni kuelekea katika mchezo wa watani wa jadi Simba na Yanga. Kauli tofauti tofauti zimeweza kuandikwa hapa, Simba kuivaa Yanga na Plan B. Kurasa wa mwisho gazeti hili Dimba, uamuzi FA yaamua kutompa adhabu Lukaku. Newcastle United yawekwa sokoni, Victor Moses nje wiki 4. Naelekea gazeti Champion katika ukurasa wake wa kwanza hapa kuna habari inasema Okwi ameshindikana, awakusanya Chirwa, ajibu ngoma, apewa mihela, alindwa na polisi. Maajabu Simba yawapongeza Yanga. Omog nitampanga Mkude amzuie Shishimbi. Kadi ya kizembe ya Mponza ajibu Yanga. Hans Poppe awavaa wachezaji Simba. Naelekea ukurasa wa mwisho gazeti hili Champion, United mkononi mwa wabishi Benfica. Moses nje wiki 4 Chelsea. Na habari Mahrez aibeba Leicester. Ni mwisho sasa wa kuweza kuangalia leo uzito wa juu katika magazeti, lakini pia ndio tunakamilisha asubuhi njema katika siku hii ya leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa kipindi hiki, mimi naitwa Boniface Magupa na kutakia asubuhi njema.